Simon Makwari, ninakuamuru kuondoa hawa ng'ombe kwenye hifadhi ya misitu. Sawa? Ninakupa siku 14 kuanzia leo. Tukija hapa tarehe 2, ng'ombe wote tunaokamata pamoja na wewe. Kwa hiyo naombeni muondoke kwa amani. Sawa? Naomba nakukabidhi notice ya kuondoka ndani ya siku kumi na ngapi? 14. Hii hapa. Kila la heri. Sasa Imerida, haya sikiliza hapa. Hii hapa ni barua kutoka serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, chini ya kamati ya ulinzi na usalama. Unaona wote hawa tuna operation ya kuondoa mifugo kwenye hifadhi ya taifa ya TFS Kisarawe. Hapa mlipokaa hamtakiwi. Na kuachia notes. Leo tarehe 14 mwezi wa 6, 18 mwezi wa 6 2026. Ikifika tarehe 1 mwezi wa 7 hapa hamtakiwi kukaa, hata mkeka wa utakiwi humu ndani. Tukija tarehe 2 hapa, mwambie mme wako na wewe mwambie kaka yako. Kuanzia tarehe ya leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2026 hadi kufikia tarehe 1 mwezi wa 7 ambao umeomba siku 14, ndio tumekupa hii notes. Hii hapa ni kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kisarawe, na mimi ni Petro Magoti, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Nakabidhi karatasi. Utakapokuwa na hama unatembea na hii. Tukija tarehe 2 hapa tunachukua mifugo yote. Kwa kuwa na mtoto mdogo tumekuacha. Nakukabidhi nyaraka hii. Utakapokuwa unaondoka unaibeba hii unaenda nayo.
Haya, naenda nayo.
Sawa?
Sawa.
Haya, Mungu akubariki sana.
Haya.
Asante. Na haraka iwezekanavyo.
Haya.
Sawa mama?
Haya.
Hatutaki tukutie kashikashi.
Haya.
Mwajuma kesi. Leo tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2026. Kwa mamlaka niliyopewa na kuamuru kuondoka na kuondoa mifugo yako ndani ya msitu huu ndani ya siku 14. Usikae humu, ni hatari, lakini vile vile kisheria kukaa na watoto, hamna choo, watoto wadogo hawa porini ni hatari, ikitokea nyoka ama simba akiwazuri inaleta shida. Kwa hiyo leo sikukamati na wala sikupigi faini yoyote wala kuchukulia sheria. Unatakiwa utii sheria bila shuruti, uondoke we mwenyewe kwa amani pap. Naomba upokee karatasi hapa, uitunze, umpe hii hapa. Mkiondoa mifugo mnatembea na hii hapa. Tumeelewana? Eh.